Tukiachana na hayo mtazamaji, ripoti ya shirika la Kenya Literacy ya mwaka 2020-2021 inaonyesha kwa asilimia 70 ya watu nchini wamepata masomo huku asilimia 30 ya watu wazima wakiwa hawajasoma. Changamoto nyingi zikitajwa kuwa kizuizi katika elimu ya watu wazima. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ingawa jamii mbalimbali imekumbatia elimu kwa kiwango kikubwa, changamoto ya elimu kwa watu wazima ingali inakumbwa na upungufu mkubwa. Katika kijiji cha Paranai, Kajiado ya Kati, Joyce Millie anashughulika na kazi ya nyumbani kabla ya kujitayarisha kwenda kupata elimu ya watu wazima, ambapo pia anamsaidia mumewe ambaye anaishi na ulemavu na ni mwalimu wa watu wazima katika eneo hili. Wakongwe kwa wadogo wamo darasani ili kupata maarifa ya kujiendeleza kimaisha. Licha ya jamii hii kujitokeza kupata elimu ya kimsingi ya watu wazima na hata wengine kuendeleza masomo yao walikoachia, ukosefu wa walimu, madawati na madarasa ni vikwazo kikubwa kwao. Wanawake hao pamoja na walimu wanasema kuwa madarasa na vifaa vya kufanikisha elimu ya gumbaru imekuwa changamoto kwao.
Kuna zaidi ya 60 adults hapa, kina mama peke yao ambao tuko nao hapa zaidi ya 60, lakini kwa darasa unaweza pata wako 45 leo, kesho upate wako 50. Ni kwa ajili ya ile machangamoto wanapitia.
Steven Olali, mkaji wa hapa Bungoma, alisisitiza kwa kusema kuwa elimu ya watu wazima lazima iendelezwe, maana itakuwa rahisi katika mawasiliano baina ya watu wawili au mbalimbali kwa jamii tofauti tofauti.
Kwa majina anaitwa Steven Ronani. Mimi ni mkaaji wa Bungoma. Ninatoka maeneo ya Tongareni.
Sawa Steven, unaonaje hiyo elimu juu ya hilo swala la elimu ya wazee? Unaona linafaa tuendeleze ama tukatishe? Kwa sababu unaonaje hiyo elimu inasaidiaje wazee kwa njia gani?
Hiyo elimu inafaa iendelezwe kwa sababu hiyo elimu nimeona imekuwa ni mzuri, kwa sababu mtu akijua akielewa masomo alafu afunzwe itakuwa ni vizuri, anaweza akainteract na mtu yoyote.
Ingawa sehemu za miji zinaendeleza masomo ya watu wazima na hata kufuzu, mashinani wangali wana kiu cha elimu kwa sababu ya ukosefu wa madarasa na elimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.